Malengo ya vijana kuja na hii fikira ilikuwa ni ya kwao wenyewe vijana, kama wao wakiwa kama ni vijana wa Kiislamu, na utamaduni wetu wa Kiislamu au mila yetu ya Kiislamu ndivyo inavyosema hivyo. Kuna mambo ambayo ni ya kijamii, tunasema hizi ni haki miongoni mwa haki za kijamii. Kwa hiyo miongoni mwa haki za kijamii ni kutembelea wagonjwa. Miongoni mwa haki za kijamii pia kujitolea katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri, katika mambo mema, wattaqwa, lakini pia na yenye kumcha Mwenyezi Mungu, kumuogopa Allah tabaraka taala. Msisaidiane katika mambo ya uadui na makosa. Kwa hiyo kujitoa leo vijana siku hii ya leo hasa, kwa sababu pia miongoni mwa kauli mbiu wanasema ni siku ya kuchangia damu. Kwa hiyo wakaona kwamba mambo haya ili waweze kuyakamilisha, kutembelea wagonjwa, lakini pia kuja kufanya usafi.
Upande wao wanafunzi wa shule ya An-Noor Islamic Boys Seminary wakaelezea jinsi walivyofurahishwa na kufanya matendo ya huruma kwa jamii na wakaahidi kuendelea kufanya hivyo wakiwa shuleni na hata wanapomaliza masomo.
Tumeamua kama shule yetu kuja kufanya zoezi la kuchangia damu pamoja na kuwakarimu wagonjwa. Kiukweli kama mimi katika nafasi yangu nimefurahi sana katika swala hili, kwa sababu katika swala la kuchangia damu ni swala la jamii, kwa kusaidiana kijamii, sio swala la kusema kutoa hela, kwa sababu damu si swala la kusema kutoa hela, ni swala la kusaidiana. Tunahitajika sana kuchangia damu kwa sababu tunaona ajali mbalimbali zinazotokea barabarani, watu wengi wanakuwa wanapoteza damu hafla nyingi, lakini pia hata wamama wenye ujauzito wanapoteza damu nyingi sana. Sasa tunapochangia damu kwa wingi, basi inakuwa ni faida kwa watu hawa, damu inakuwa inapatikana kwa wepesi.
Anafurahi kutoa damu na kwa ajili ya kusaidia wengine, kwa wale wapungufu wa damu, wagonjwa wa hapa Bombo, hospitali kuu ya mkoa wa Tanga. Kuna ajali nyingi zinatokea hapa Tanga, mkoa wa Tanga na mikoa mingine mbalimbali. Wanapoteza damu kwa wale wanaopata ajali. Umeona? Yaani sisi vijana tumejitolea kwa ajili kuja kusaidia jamii kwa wale waliopungukiwa damu, kwa sababu wanapata ajali na ajali zipo nyingi. Kuna ajali za pikipiki, magari, ajali mbalimbali. Tumeamua kama vijana tuje kusaidia kutoa damu kwa ajili ya kusaidia jamii.
Na siku ya leo tumeweza kutoa sabuni kwa wagonjwa, matunda na tumeweza kutembelea wagonjwa mbalimbali. Hii hapa imetuwezesha sisi hapa kama wanafunzi kutambua ni matatizo gani yanayokabili jamii yetu, cha kwanza. Pia kwa wale ambao wanaenda kuhitimu mwaka huu, hata mwenyewe tumepata ile experience, tukija mtaani tuweze kushiriki mambo gani katika jamii. Kwa mfano hapa tumeshiriki kutoa damu. Hili hapa limenifanya mimi kama mimi binafsi kujiona kwamba mimi kumbe ni mwanajamii, naweza nikashiriki mambo kama haya, kutoa damu, pia naweza nikatoa huduma nyingine katika jamii. Pia hii hapa imenifanya mimi pia imani yangu kukua. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninaishi ndani ya shule muda mrefu, nimekuja kutoka nje leo nimegundua kwamba kuna watu wana matatizo mengi sana na wanahitaji misaada yetu. Hivyo nilikuwa na shauri na mashule mengine, taasisi nyingine, wenye uwezo wa kujitolea watoe damu na pia wachangie kuwatembelee wagonjwa wetu ambao wako katika mahospitali.
TAMSYA tunahusika na masuala yote yanayohusu wanafunzi na vijana wa Kiislamu, ikiwemo kutatua changamoto mbalimbali pamoja na kushirikiana katika kutumia fursa mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Leo hii tupo katika hospitali yetu ya mkoa wa Tanga, hospitali ya Bombo, kwa ajili ya swala la kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Swala hili ni muhimu kwa sababu damu haiuzwi wala damu haitengenezwi, kwa hiyo inategemea sisi wenyewe kuweza kuwasaidia wenzetu. Na hata katika maandiko matukufu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia ya kwamba mwenye kusaidia kuhuisha nafsi moja ni kana kwamba amehuisha watu wote duniani, na mwenye kuua nafsi moja ni kana kwamba ameua watu wote duniani. Kwa hiyo tunawahimiza watu wote tushirikiane kwa pamoja, tufike tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha wenzetu, na tutakuwa kana kwamba tumeokoa nafsi za watu wote duniani. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika masuala ya heri Na tuache kufanya yale ambayo ni kinyume na maamrisho na Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata salama na amani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wito wako kwa Dr. Sinde Mtobu ni mkuu wa idara ya maabara hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, akaelezea hali ya mwitikio wa jamii katika utoaji damu ikiwa ni jambo la muhimu katika hospitali hiyo.
Uhitaji wa damu ni mkubwa kwetu na damu ni tiba. Watu wasikie damu kama vile unaenda kununua kinywaji cha juisi na nini, damu ni tiba. Kwa kwetu ni wagonjwa wengi wanakuja wakiwa na uhitaji wa kupata damu kuweza kuokoa maisha yao. Kwa hiyo ni matibabu kama dawa zingine zinazonunuliwa madukani. Kwa ukubwa, hospitali yetu ina mahitaji ya damu wastani wa chupa 500 kwa mwezi. Hayo ndio matumizi yetu tunaweza kutumia kwa mwezi, sio chini ya hapo. Lakini wastani ambao tunaweza kukusanya mara nyingi ndani ya mwezi tunapata chupa 350, 300, 350. Kwa hiyo bado upungufu unaendelea kuwepo. Ndio maana kuna wagonjwa wengine wengi wanakosa damu. Daktari afanyie labda operation leo, lakini hawezi kufanyiwa, damu hamna, inabidi asubirie. Tunaendelea kumpa muda mwingi wa kukaa wodini ambao unamuongezea pia gharama za malipo na gharama za kukaa, ndugu kuhangaika kumhudumia, kwa sababu damu inakuwa haipo, inabidi operation iahirishwe. Lakini kundi lingine ambalo linapata changamoto ni mama wajawazito, wakati wa kujifungua huo ni changamoto, na wengi wao ndio tunaokumbana nao hapa. Kwa hiyo ndio wahitaji wakubwa sana wa damu. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata kiwango cha chupa 500 kwa kila mwezi, uhakika wa kutoa huduma za damu salama kwa wagonjwa unakuwa ni mzuri. Lakini damu ina changamoto. Kweli unabaki wazi, jamii kwa ukubwa haiko tayari kuchangia damu.
Pamela Chaula, Tanga TV.